By the way, si eti nimesema sijui kusema bundles. Ni Kiswahili. Watu wanunue bando.
Mueni, kitu kikubwa ambacho kinakufanya you so proud of your husband, one thing, wacha niseme tu kitu kimoja, because of course you have a lot. Ni kipi?
Mume wa mtu maziwa, ndugu yangu, kupata mme rahisi. Tunawaona idadi ya wanaume ni ngapi Kenya hii? Hii dunia mzima idadi ya wanaume wangapi? Ukiolewa unamshukuru Mungu, ndugu yangu. Unanielewa? Mimi nina mume na ninatamba naye. Kwa hivyo lazima nimsherekee.
Lakini wewe ulikuwa na birthday juzi. Hakufanya anything. And hii ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiuliza kwa mbona wewe una, it's like you overdoing. Mbona hata yeye asikusurprise, asikupatie hizo gift ambazo unampatia? Ni juzi tumembuyia gari. Haijakawia hata. Birthday yako imekuwa juzi. Hatujaona kitu ambacho Bolo alikubuyia. You still adding another surprise. Yeah.
Na overdo bado hawajaona, ndugu yangu.
Yeah.
Sababu next month bado ni anniversary yetu. Lakini kesho naomba mwe kwenye mitandao. Namba moja, hatushindani kwenye ndoa, si niupe nikupe. Unanielewa? Lazima mmoja hawe na big heart, yani ushuke chini mwingine akuje juu. Ndoa hakuna cha kushindana, nipe nikupe. Namfunza sawa, sababu nataka akuwe big in gestures. Unanielewa? Ila mimi sishindani na mme wangu, kama yeye anaona birthday yangu hajanipa, muda ukitimia akitaka kunipa atanipa. Ila kwa mimi siwezi pitisha.
Lakini hujai feel vibaya kwa haja kugift?
Sija feel vibaya. Nasikia tu, yani si kusikia vibaya, I would say, nasikia tu sidelined. Yani nafikiria ni kama maybe sijamuelewa kwamba language yake si kugift. Language yake maybe anaongea tofauti, labda atuambie language yake ni gani, sababu yangu ni gift. Unanielewa? So maybe language yake ndo sijaielewa vizuri, sababu tumekuwa na msuko msuko mwingi kwenye marriage. 10 years, 5 years have been a lot of fight. 5 years sasa hivi ndo tunaelewana, tuko kwenye amani. So pia sisi tunasomana. Huwezi kumsoma mtu ukammaliza. Unanielewa? So language yake maybe ndo sijaielewa, lakini ya kwangu ni zawadi.
After there is, you umefanya interviews kadhaa, kuna wakati Bolo alisema kuwa ako na wewe kwa sababu no, alisema kuwa wewe ndo uko na hela, wewe ndo tajiri. And I was going through comment section, watu wakasema kuwa labda kama ungekuwa na hela Bolo angekuwa na wewe. Do you believe in that?
Hawajui kabisa mimi ni chiwawa kwa Bolo. Bolo ana hela. Siku zote ni kunipaisha tu, tuna hela wote ndugu yangu.
So nani ana hela kati?
Kwenye fahari wawili nyasi ndo wanaumia, ambao wanasema kwamba eti Bolo hana hela, sijui amekaa. Bolo ana hela ndugu yangu, atakosaje hela? Tunaamka hapa wote sisi siku zote. Mimi niko na baby shop, ako na bespoke city, tunafanya biashara kwa wote, kwani pesa ni ya nani? Si yangu mimi na yeye. Bolo ana hela vibaya. Nilisema juzi, mimi ni kama Bolo ni kama German Shepherd, mimi ni kama Chihuahua. Bolo hana hela. Ni ile tu hulka ya kumpaisha mke wake, anapenda tu. Lakini Bolo ana hela vibaya. Ila kesho sasa ndo tuelewane. Anti ndo umaarufu wake anauonesha kesho.
Okay.
Don't you think kwa marriage na two-way traffic, leo ni wewe anakugift, kesho ni yeye?
Ndo nakwambia amenigift amani. Kwa miaka 5 tumepigana. Miaka 5 hatupigani. Is faithful.
Umesema marriage imekuwa na msukosuko hapa na pale.
First 5 years.
First 5 years.
Yes.
So kwa hiyo miaka 5 ambayo mlikuwa na mvurutano, kulikuwa na cases za ku faithfulness maybe?
Mingi sana ndugu yangu, mingi. Mingi.
But if it happens right now, let me ask just this question. If it happens to kutokee cases zilikuwa kitambo hizo za unfaithfulness, what will you do?
Za kitambo?
Ndio.
Zibaki tu kitambo.
No, if it happens right now.
Sahi.
Zitokee?
Yes.
Watokee, sina zijua zote. Hao hata wenye walikuwa kitambo nawajua wote. Si eti ni wananijua na nawajua sababu tumekutana either kwa SMS ama kwa mkono.
Huenda kuna wengine wapi?
Wale Okay, unajua Mueni.
Wagani? Hawako. Hawako. Hawako.
Bolo, we ni mrembo, Bolo ni mcute. Of course kuna wale wanawake wataanguka DM. Wapo najua. Labda ukikutana na kitu kama hicho, kwa sababu najua simu zenu si eti mko na siri ama nini. How will you handle such?
Sina wajibu. Mimi mwenyewe ndo nawajibungi. Wakibaidhe mkitext mimi ndo nakwanga the receiving end.
Oh, so huwa wana text?
Wana textingi.
Wanawambia nini?
Hata kwangu wana text, wanamwambia Bolo vipi?
Ehe.
Would you like to have a side chick? Wana textingi muda wote.
Eh? Ehe.
Wengine unawajua?
Wanawajua? Nawajua, nawaonanga na wajibungi.
Uliacha
Sinawaambia not for now. Tuko occupied, fully occupied.
But kitambo.
Nafasi ya side chick ikikuja tutawaambia, tuta announce.
Aha.
Sababu unajua side chick mwingine akija ni wetu, si wa Bolo peke yake.
Vacant.
Ni wangu mimi na Bolo.
Unashare.
And of course, Miss Mueni, ulishakubali kuwa fala katika ndoa. Maybe what's the craziest, craziest thing you've ever done for love?
For love?
Nilimpa Bolo simu yangu mwaka mzima. Nikabaki bila simu.
Ulitoa line.
Nilitoa line. Tulikuwa masafara.
Ukakaa mwaka tu bila simu.
Bila simu, nilikuwa na kabambe.
Ulikuwa unafikiria nini ukifanya hivyo?
Hatukuwa na hela. Hatukuwa na hela. My husband was using that phone to make money.
Can he do that to you?
Sasa, yes, he can. He can.
Okay.
Ilikuwa not 9 plus.
I have a question. Since you've been married to Bolo, nini ime stand out about him? And also nini hujaimwambia unataka kumwambia?
Nini may stand out? Bolo is a free spirit. That's one thing that stands out, and that's why I'm with Bolo. If I was with another man, maybe angekubali niongee. And that's me. Unanielewa? That's me. I cannot conceal who I am. Kuna hulka na tabia za mtu. Mimi napenda kuongea. I'm out there and I'm loud. And Bolo does not aniekei vikwazo. Anisimamisha niambie eti usiongee usiseme.
Yeah.
That's one thing that stands out with Bolo. He's a free man. He gives me wings to fly. And that's why I love him.
Okay, what's the one thing you've never told him that you'd want him to know?
I'll die for him.
You'll die for him.
I love your hairstyle, eh?
Yes.
Naweza penda nitengenezee mama, but sio si swali. Haya, my question is this, eh? Ukiitwa Mueni FM, mimi naipenda sana hiyo jina. Wewe unaipenda?
Naipenda. Wananipa makusudio ya biashara, unajua. Ipo siku moja utasikia nimefungua Mueni FM. Mnadhani mnaita jina, kumbe mimi na mnanitengenezea biashara. Mimi akili yangu inafanya 24/7 kama calculator.
Mueni, hivi karibuni, inshallah, Bolo atajoin bunge, and currently tunaona the voter registration is ongoing. Maybe ushachukua kura yako and your friends, and what can you tell the Gen Z wenye hawajachukua kura?
Mimi bado sijachukua, lakini wiki hii nimekuwa up and down busy, lakini nachukua kura. Mimi ni mpiga kura tangu nichukue ID. Yes.
Si kama Tumbili hajaipiga kura.
Mimi hakuna kura sijawahi piga. Yote napiganga. Hata ya mwisho nimepiga kura Sula kwa miezi miwili. Nilimbeba mpaka kwenye laini. Ndio.
Still on politics, we know you have ambitions for being a politician and your husband as well. So, nani atatangulia kati yako na Bolo?
Bahati Maleta Land wote tuko sawa. Si familia ni moja, bado kuna mheshimiwa.
Okay.
Bolo akiwa mheshimiwa sawa, Mueni akiwa mheshimiwa sawa. Si yote yote tatu kumi. Sisi tutakuwa na mheshimiwa kwenye nyumba.
Bora mheshimiwa kwa kwenye nyumba.
Bora mheshimiwa kwa kwenye nyumba. Ugombeaji hatugombei mahali pamoja. Viti ni vingi, kuna vya Ukambani, kuna vya Nairobi, kuna vya Homa Bay. Makosa iko wapi nikikuwa mheshimiwa na yeye mheshimiwa? Si tunakutana pale waheshimiwa wawili. Bolo na mkamba wake.
Fundi na mkamba wake.
Ndio.
Anyway, bado kwa ile gift ya kesho, imekucost hela ngapi? Tuambie tu approximately.
Ndugu yangu. More than 15 million.
Huh?
More than 15 million.
15 million.
Yaani hakuwezi kuwa na clue sababu unaona fagilia kesho nataka tu umake mama. Kitu ambacho nasema kesho, yani kesho hakuna mtu anakusudia. Naomba tu mguess kama ni jet ama ni yacht ama ni nini. Yani guessini tu, but ujue imecost more than 15 million.
Aha, what's the highest amount you've ever spent on Bolo?
This one is going to be the highest.
15 million.
Nilimbuyia TZG ya 10 million. Si nilimbuyia?
Has he in any way, either directly ama indirectly, contributed to that over 15 million?
Mimi nakwambia mimi ni auntie. Kwa hivyo ukisikia mimi ni auntie jua niko hapa kwa interview watu wangapi? Ndio hivyo sasa.
What?
And Bahati we are your friends. And ukihapo nyuma kidogo aligift wedding and a lot of gifts. So a lot of people out there, they believe you are copying. So clarify them that.
Bahati ndio mtu wa kwanza kupeana gift kwenye maisha? Si yeye, si ndio? Kwa hivyo it's just that it's out there. Unanielewa? Bahati anapeananga in a big way na mitandao inajua. Bahati is not 1000 years old. People have been gifting people in US, in wapi, Cardi B unasikianga huko wanagiftiana, kina Nicki Minaj, wengine wanapewa island. Gift zimekuwa ni kitu cha kupeana siku zote, siku nenda siku rudi. Kwa hivyo mimi sijamkopi mtu yoyote na hakuna mtu ako na original idea. Naomba nikwambie ukweli. Hakuna original idea ya mtu. Kwamba kama Diana aligiftiwa ni sawa. Pia Diana kama maybe kama walikopi, waliona kwa mtu. Same same, hata mimi niliona kwa mtu na nikaona why not? Unanielewa? Kwa hivyo there is no original idea ya mtu. Hata mimi si fundi wa kwanza Nairobi, lakini fundi ni mmoja.
And when you're talking about showing your life on social media, the other day on BNN we saw there was kind of a controversy whereby they were saying the Bolos, you and Bolo, you're kind of faking lifestyle. What do you have to say about that?
I don't have anything to say. Anayeona na feki, ndugu yangu, kiwanja ni kikubwa. Tuna feki wote. Unanielewa? Because sometimes people speak about a lot of things. Unanielewa? Tumeambiwa tuko wash wash, tumeambiwa tunaosha pesa, tumeambiwa tu sasa wametoka huko.
Na clout chase.
Tuna clout chase, wameruka sasa wamesema tuna feki. Mimi si nimeonyesha kitu changu kimeraruka. Mimi na feki wapi? Me, I'm always as real as it comes. Unanielewa? Amna siku mimi nitaongea kwenye mic hivi nidanganye. Nitasema ukweli kama ulivyo. I will show you manunguniko ya ndoa, shortcomings of marriage, shortcomings of business and everything. And I will tell you the truth as it is. Kwa hivyo ambaye anaona na feki, kama unapata kipaumbele na news, ndugu yangu, tamba nalo.
What is your greatest fear?
My greatest fear?
Yeah.
Losing my child.
Okay. Kuna swali lingine kabla tumalize na auntie.
Pale juzi, last week, you guys were having a roast and I was there na nilikuwa nawasoma body language. Some point you guys were feeling embarrassed from the jokes. What can you say about that?
I don't think I was embarrassed because hakuna kipya kilisemwa. Whatever was said in that roast is what has been said in this Nairobi ever since my wedding happened. Yani hakuna kipya tumbili. Nothing shook me pale kwa ile roast. Nili expect vitu vipya. Nili expect kitu ambacho kitanitingisha. Probably I was just having, unajua nilikuwa mbele ya watu wengi. Pale kuna ile reaction. Lazima ukuwe tu na reaction in some way. But kusema tu ile ukweli, I didn't see anything new. Zote zilikuwa vitu vya kawaida tu.
Alright, tukimaliza utuambie zawadi umesema itakuwa kwenye channel yako mpya.
Yes.
Tuambie channel inaitwaje?
Channel yangu mpya ni Miss Mueni Official. Nimeifungua jana.
Miss, hebu spell ndo.
MS Mueni, Mueni Official.
Hapo hapo. Saa 6.
Hapo hapo. Kesho saa 6 kamili.
Okay.
Kesho saa 6 saa ngapi?
Kamili.
Mtakuja hapa tu mnaniambia Mueni tunataka, nitawapatia interview sababu mtaniambia wenyewe. Unanielewa?
Ni tukimalizia, what's your network?
Watanifuata kwa kweli.
Ah, nitawazuia.
Watanifuata kwa kweli, watanifuata. Jua mimi niko sawa. Niko liquid and enough to stay out of work. Yes.
By the way, people came out. We understand that Bolo anavalisha watu kama Prince Indah, Bahati pale na watu wengi. But now you find that many people comes out to say that anapotosha watu na Prince Indah, achane naye. What do you say about that?
Anapotosha?
Ana Arabian men kwanza na Bolo.
Arabian men wakiongozwa na Bolo wana mislead Indah.
Prince Indah mtoto? Prince Indah si mtu mzima. Leo Prince Indah ana akili yake na ako na choices zake. Amechagua kukaa na Arabian men ana sababu. Unanielewa? They don't know what is Arabian men. Arabian men is a group of men that wana grow pamoja. They do investment together, they grow together, they support each other, they're like brothers.
Yeah.
Unanielewa? Kwa hivyo ambapo wanasema anampotosha hawajui. Hizo ni za ndani. Unanielewa? Kwa hivyo naye la kusema hasemi. You cannot shame the shameless. You cannot. Prince Indah ni mtu mwenye akili na wamekuwa na Bolo miaka zaidi ya 5. They have been friends for so long. What makes them think right now ndo wakati wa kumshauri? Walikuwepo wapi? Tukianza na Prince Indah kwa kipindi hakuwa na umaarufu. Unanielewa? Ama Bolo hakuwa na umaarufu.
So you guys have known each other for quite some time. For how many years?
Yes. I think 6 years now.
Oh.
Yeah. Bolo and Prince have been friends ever since Bolo was not famous and Prince was not that famous, but Prince was a great artist. So they have been friends. So sasa hivi ndo washauri wamekuja wengi. Washauri, naomba mweke ushauri wenyu sababu hawa ni wa kudumu.
All right.
Nyinyi kapenda nini basi?
Haya, Mueni, thank you so much. We are waiting and we wish you all the best.
Please subscribe to that channel. Miss Mueni is a new channel. Msiende kwa The Bolos Family, ni Miss Mueni Official. Hapo ndo na release hii gift with a purpose. Kesho saa 6.
Can't wait.
Pengine mwenye mtu ambie, there's always a reason why somebody can leave a channel and start another channel. We've seen that. Why are you starting a new channel while you have